St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Mwanadamu na nchi aliyopewa kuishi na kuitawala imegeuka kuwa laana na siyo baraka tena. Maisha ya mwanadamu yamejawa hofu na kupoteza matumaini, hata sasa kwa mateso mengi, ikiwemo magonjwa sugu yasiyo na tiba, wengi kuishi katika changamoto ya uchumi, ufa wa walionacho na wasionacho kuzidi kuongezeka, na wimbi la mmomonyoko wa maadili likizidi kuongezeka. Ni nyakati zinazofanana na kipindi cha kuitwa kwa Nabii Isaya, hata akasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Isaya 24 mstari wa 19 hadi 20. Katika mazingira haya ya kukatisha tamaa na dunia kupoteza mwelekeo na matumaini, ndipo mwinjili Mathayo anatuandikia kututia moyo akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mathayo 1:23. Isaya naye anasisitiza kwa kusema, watu walikaa katika giza la uvuli wa mauti, nuru imewazukia. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 mstari wa 2 na wa 6. Kuzaliwa kwa Kristo ni ujumbe wa furaha na kutupa matumaini mapya katika kila aliyekata tamaa na kupoteza matumaini. Yale yaliyotushinda wenyewe, Mungu mwenye nguvu anatujia kutuokoa. Dhana ya Emmanuel inaufunua upendo wa Mungu kwetu. Ni upendo usio na mfano, na Mungu daima kwamba hawaachi watu wake hata tuangukapo dhambini na kupitia katika changamoto mbalimbali. Ni Mungu aliyejipambanua kwetu kwamba ni Mungu aliye karibu na watu wake, si Mungu aliye mbali, bali anayejishughulisha sana na mambo yetu. Maisha yetu, mapito yetu ni ajenda yake kwa wanaomtumaini. Nabii Isaya anazidi kusisitiza kwa kusema, mfuateni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55 mstari wa 6. Udhihirisho kwamba Mungu ni Mungu aliye karibu na watu wake, Emmanuel. Dhana hii imejidhihirisha tangu Agano la Kale. Katika bustani ya Edeni, Mungu alishuka kuwatembelea Adamu na Hawa kabla ya anguko na baada ya anguko. Kwa fimbo ya Musa kwa ajili ya kuwatoa Israeli katika mikono ya watesi wao Misri, alionekana ni yeye Emmanuel aliyekuwa pamoja nao, hata wakasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Alijidhihirisha kwao kwa ishara nyingi, hema la kukutania na hekalu alipoketisha jina lake. Meshak, Shadrach na Abednego walitupwa katika tanuru la moto. Alishuka akaonekana kama mtu wa nne katikati yao, Emmanuel. Katika maadhimisho haya ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu, tuombe azaliwe katika mioyo yetu ili atuokoe katika maisha ya dhambi na kuturejeshea matumaini yaliyopotea. Isaya anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Baba Askofu anapomalizia salamu zake za Christmas anaomba kusema machache yafuatayo. Kwanza, katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa wazee na viongozi katika ngazi mbalimbali za kanisa. Natanguliza shukurani na kuwashukuru wote waliomaliza muda wao kwa kazi njema kubwa walizofanya katika uongozi wao. Pili, anawaomba wote waliohusika kuchagua viongozi kwa awamu wanaohusika kuchagua viongozi kwa awamu inayokuja 2025, Mungu Roho Mtakatifu awaongoze kuendeleza kuchagua viongozi wenye sifa na hofu ya Mungu ili waweze kuifanya kazi ya Mungu kama Mungu atakavyo na kwa utukufu mkubwa. Aidha, muda unakaribia, ofisi ya dayosisi itatuma mwongozo wa kutuongoza katika kusimamia taratibu na kanuni mbalimbali za uchaguzi. Jambo jingine analolileta kwetu ni kwamba mwaka 2025 mwezi Desemba ni mwaka wa sinodi yetu takatifu. Hivyo anatuomba kujiandaa kuiombea sinodi hiyo kwa ajili ya maendeleo mazima ya dayosisi yetu kiroho na kimwili. Itakumbukwa mwaka 2024 tumekuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa katika taifa letu zima. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuvuka hatua hiyo. Yamkini zipo changamoto, hivyo ni vema zikaangaliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa ajili ya kuboresha uchaguzi mkuu wa kitaifa unaokuja. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika taifa letu kwa ajili ya nafasi ya rais, wa bunge na madiwani. Hivyo kanisa kwa pamoja tuendelee katika wajibu wa kuombea uchaguzi kwa utulivu, haki na amani. Aidha, anatumia fursa hii ya salamu za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuhamasisha sisi wote kwa pamoja kushiriki katika uchaguzi huo na miongoni mwetu kugombea nafasi mbalimbali kwa kupiga kura pasipo kuuza haki yetu wala kurubuniwa na watu wasio waaminifu. Kama taifa tunahitaji viongozi wazalendo wenye kutanguliza maslahi ya taifa na sio wa binafsi na wenye kujawa hofu ya Mungu. Lazima tutambue maslahi ya taifa ni muhimu zaidi kuliko itikadi au maslahi ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu wachache. Siasa ni njema na hasa inapoimarisha demokrasia ya kweli ikiwemo umoja wetu wa kitaifa. Hivyo tuepuke siasa na kampeni za chuki, ubinafsi na zenye kutugawa kwa itikadi za udini na ukabila. Malumbano yenye kujenga uadui au chuki hata kuhatarisha amani ya nchi yetu hayastahili. Ikumbukwe Tanzania ina thamani kuliko Mtanzania yoyote, hivyo ni vizuri kudumisha amani yetu na mshikamano kwa kuwa siasa za kistaarabu na kuheshimiana. Tukumbuke uchaguzi ni muhimu, ila ni jambo la msimu, litapita. Lakini maisha ya Watanzania siyo ya msimu, ni jambo linalodumu wakati wote, vizazi kwa vizazi. Hivyo ni muhimu kujenga taifa imara kwa kizazi cha sasa na kizazi kitakachofuata baada yetu. Anawatakia heri na baraka tele za sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo Emmanuel. Heri ya mwaka mpya wa 2025 na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Amen.